Tugeukie sasa katika sekta ya habari ambapo serikali imelifungia kwa muda wa miaka 3 gazeti la Mseto la kila wiki kufanya shughuli za uchapishaji baada ya kubainika kuwa linaandika na kuchapisha habari za uchochezi na za uongo zisizozingatia maadili na taaluma ya uandishi wa habari. Uamuzi wa kufungiwa kwa gazeti hilo umetolewa na Waziri wa Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo Nape Nnauye katika mkutano wake na waandishi wa habari jijini Dar es Salaam.
Hiyo serikali kwa masikitiko makubwa imelazimika kuchukua uamuzi huu kutokana na mwenendo wa uandishi wa gazeti hilo wa kuandika na kuchapisha habari za uongo na kugushi kwa kutumia nyaraka mbalimbali za serikali kwa nia ya kuwachafua viongozi wa serikali na serikali yao. Na mwisho juzi wameandika habari ambayo kwa kweli ilikuwa na nia ya kumchafua rais na serikali kwa ujumla wake. Pamoja na makosa mengine, hivi karibuni gazeti hili toleo la 480 la tarehe 4 hadi 10 Agosti 2016 lilichapisha na kusambaza makala na barua ya kugushi kutoka Shirika la Madini la Taifa STAMICO yenye kichwa cha habari kisemacho "Waziri amchafua JPM, amuhusisha na rushwa ya uchaguzi mkuu, ni naibu waziri wa ujenzi na mawasiliano." Kwa mujibu wa vyombo vya uchunguzi vya serikali, imebainika kwamba nyaraka hiyo imegushiwa na wahariri au waliohusika kugushi, na walipotakiwa kuleta uthibitisho wa nyaraka waliotumia katika gazeti lao walishindwa kuleta huo.
Uamuzi huo wa serikali, gazeti la Mseto sasa halitaruhusiwa kuchapishwa kwa njia yeyote ile, ikiwa ni pamoja na ile ya mtandao habari zake. Aidha, Waziri Nape ametumia mkutano wake pia na waandishi wa habari kuviasa vyombo vya habari nchini kufanya kazi zao kwa kuzingatia sheria, maadili na taaluma ya uandishi wa habari ili kuepusha migongano ndani ya jamii.
Naam, mtazamaji, tayari tunaanza kupokea maoni.